Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, ili kuijenga na kuimarisha imani yako wewe, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo liko katika mfumo wa swali kwamba Yesu ni Bwana kwako au je, Yesu ni Bwana kwako? Inategemea na mwenyewe unataka kuweka hilo swali. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa, na kikubwa tunachojaribu kukiangalia ni kwamba tumesema hebu turudi tujifundishe ama tujifunze kutoka katika historia ya Waisraeli kwamba walikuwa wanatarajia nini kuhusu huyu Yesu, ama walijua nini kuhusu Yesu, na hasa lile kanisa la mwanzo walijua nini kuhusu Yesu, na hivyo ikawasababisha wao kumkubali kama Bwana. Tukasema na sisi tukiweza kujua kitu ambacho kanisa la kwanza walikuwa wakijua, basi itakuwa ni nyepesi kwetu na sisi kumkubali huyu Yesu kama Bwana, na hivyo kumruhusu awe na kauli ya mwisho katika maisha yetu. Kwa lugha nyingine, sio tu kwamba tutajua haki zetu ndani ya Kristo ni nini, lakini pia tutajua wajibu wetu ni nini, na kwa maana hiyo atakuwa na ushawishi katika maisha yetu. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaungwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo ambapo mafundisho yanatumwa kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Tuma tu ujumbe mfupi sema niunge, nawe utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukihamasisha watu waweze kusikiliza, waweze kujifunza, waweze kumjua Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante kwa juhudi zako, lakini nikukumbushe na kusisitiza tena, kumbuka Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu ili nuru ya Injili ya utukufu wa Yesu Kristo isiweze kuwazukia mioyoni mwao. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuwashuhudia, unatakiwa ufanye maombi kwa ajili yao. Funga huyo ibilisi ambaye amepofusha fikra zao, alafu fungulia, omba macho ya mioyo yao yatiwe nuru, waweze kuona kile ambacho Mungu amekitimiza kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukifanya hivyo basi utashangaa unayemwalika sio tu kwamba atajifunza na kukubali, lakini pia atafurahia na kuanza kuwa naye ni balozi mzuri wa Kristo kwa ajili ya kufikia watu wengine. Kwa hiyo nikushauri uweze kufanya namna hiyo. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka mambo machache kabla ya kuendelea, kwamba mitume walimwamini Yesu kuwa ni Bwana na wakamkubali. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maandiko yao, kwenye Torati na manabii, tayari ilikuwa imetabiriwa ujio wake kwamba Kristo atakapokuja atakuwaje. Nikakwambia Israel walikuwa hawamsubiri Yesu, walikuwa wanamsubiria Kristo, yani Masihi. Isipokuwa huyu Kristo Masihi alipotokeza, jina lake akawa anaitwa Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu linakuwa ni special, linakuwa ni maalum, kwa sababu huyu Yesu ndiye Kristo na Bwana. Tukaona katika Luka mlango wa 2 mstari ule wa 10 hadi wa 11, wakati Bwana Yesu amezaliwa, malaika akawatokea wachungaji wa kondoo, akawasema, nimewaletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote, kwamba maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa lugha nyingine, kama vile ambavyo maandiko yalitabiri. Na ndio maana hili jambo lilikuwa linajulikana. Hata tukienda tukasoma kwenye Yohana, nadhani kwa Yohana kama sikosei 7 kwenye 30 na kitu pale, nadhani 31, ngoja niangalie mara moja. Yohana 7:31 anasema, no, si, okay. Sio 7:31, lakini kwenye 40 na ngapi, ngoja nitafute mara moja. Kwenye 41 anasema, wengine walisema huyu ndiye Kristo, wengine wakasema je, Kristo atoka Galilaya? Andiko alikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliotoka Daudi. Kwa hiyo kama hukusikiliza vipindi 6 vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo ili uweze kuelewa nini kinazungumzwa hapa. Kwa hiyo ndio picha tuliokuwa nayo, na kwa maana hiyo sasa tukaanza kufuatilia habari za huyu Yesu kama Kristo na Bwana. Tukaanza kuangalia watu walikuwa wanaamini nini. Kwa hiyo leo pia nataka tusogeze tuangalie. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza wakati twende kwenye Marko mlango wa 3. Marko mlango wa 3. Alafu nitaanza mstari ule wa kwanza. Tutaangalia vitu vichache alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Angalia Marko 3:1. Anasema akaingia tena katika sinagogi, na palikuwa, huyu ni Yesu, palikuwapo, kwa hiyo Bwana Yesu ameingia katika sinagogi, palikuwapo huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, naye akaunyosha, mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale wa Mafarisayo, viongozi wa dini hao, wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Akisema Maherodi maana yake ni viongozi wa kisiasa wa wakati huo. Kwa hiyo ina maana viongozi wa dini wa wakati huo, Mafarisayo, wanashirikiana na Maherodi, kwa maana kwamba viongozi wa serikali inatawala chini ya Herodi, namna ya kumkamata Yesu na kumuua. Kwa haya mambo hayajaanza leo hii. Lakini nachotaka ukione kitu kimoja, kwamba hawa jamaa hawamuonei huruma yule mtu aliyepooza mkono. Wameshikwa na hasira, kwa nini anaponya siku ya Sabato? Kama vile ambavyo leo hii nishaona watu na hata wengine kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo mpo, kwamba mkiona mtu ameponywa either kwa mafuta au kwa maji au kwa kitambaa, mnakasirika, mnasema hiyo kitu hakuna. Yaani badala ya kuangalia matunda na matokeo ya kile kilichofanyika, mmeng'ang'ana mno kwamba haiwezekani hawezi kutumia vitu. Kwa hiyo mnakuwa hamna moyo wa huruma, mna moyo mgumu. Badala ya kufurahia kwamba kuna mtu amepona, mnaanza kuponda, mnaanza kukashifu. Hili ndio tatizo lililoko kwenye kanisa hata leo hii. Fulani ametumia mafuta, haiwezekani ikawa ni Mungu huyo. Fulani ametumia nguvu za giza, no, ametumia chumvi, haiwezekani ikawa ni Mungu. Fulani ametumia. Sikiliza, Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Alitumia kunguru akamlisha Elia. Alitumia punda akazungumza na Balaam. Alitumia chumvi kwa Elisha, maji yakaponywa na watu, utasa na mimba utasa na mimba kuharibika ukakoma. Alitumia mafuta katika Matendo ya Mitume 6 kuponya watu kupitia nani mitume, wakaenda wakaponya watu. Katika Yakobo 5:14-15 anatumia mafuta. Kwa hiyo huwezi ukampangia. Katika Matendo ya Mitume 19, 11, 12 alitumia vitambaa kutoka katika mwili wa Paulo. Na ukiwaambia watu wanakuambia wapi imeandikwa, wapi imeandikwa. Na mimi huwa naulizaga swali, wapi iliandikwa kwamba Yesu atatema mate chini afinyange udongo alafu aweke kwenye macho? Yeye alitoa wapi? Ama wapi iliandikwa kwamba Petro akipita kimvuli chake kitaponya? Yeye alitoa wapi? Sio kila kitu lazima kiwe kimeandikwa. Tunachokiangalia, je, kilichotokea kinaendana na sifa na tabia ya Mungu? Sifa na tabia ya Mungu nini? Mungu ni mponyaji na Mungu ni mfunguaji. Je, huyu mtu ameponywa na kufunguliwa? Kama ameponywa na kufunguliwa, maana yake ni kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa sababu Yesu alipomtoa pepo yule kijana aliyekuwa bubu na alikuwa kipofu, tuliona kwenye kipindi kilichopita kwenye Mathayo 12 ukaanza mstari wa 22 ukaenda mpaka 29. Mafarisayo walisema huyu anatumia nguvu za giza. Bwana Yesu akasema ufalme ukigawanyika huwezi kusimama. Kama mimi Yesu natumia nguvu za giza kufungua watu, maana yake ufalme wa shetani umegawanyika, na ufalme ukifitinika huwezi kusimama. Sasa leo hii bado tuna Wakristo hivyo hivyo. Niliangalia hata kipindi kilichopita kabla hayati nani huyu Prophet TB Joshua hajafariki, watu wanamsema vibaya usiku na mchana, wanaacha kuangalia matokeo na matunda. Kama sifa na tabia kinachofanyika, unaona sifa na tabia ya Yehova Mungu wetu, then jua ndivyo ilivyo. Sasa yes, kuna watu wanatumia vibaya habari ya mafuta, ndio wapo. Kuna watu wanatumia vibaya habari ya chumvi, wako wengi. Kuna watu wanatumia vibaya habari ya vitambaa, wako tosha. Kuna watu wanatumia vibaya kuhusu visaidizi, wengi wako wanatumia vibaya. Wengine wanauza, wengine wanafanya biashara, huwezi kuwaona bila kulipa hela, wako. Lakini uchafu wao na ujinga wao usifanye ukamwekea Mungu mipaka namna ambavyo unataka kuponya. Nirudie tena. You see, uzembe na upuuzi unaofanywa na baadhi ya watumishi kuanza kulipisha watu hela ili wahudumiwe. Kwa sababu Bwana Yesu amesema wazi, mmepewa bure, toeni bure. Na wewe ambaye unaenda unaambiwa ulipe hela ili uponywe, na wewe una akili kama wewe ni Mkristo. Kwa sababu unafahamu utaratibu aliosema Bwana Yesu. Amesema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo ukiona mtumishi anakuambia toa hela ili akuhudumie, jua huyo ni Balaam yuko mbele yako. Kimbia. Tuyaache hayo.
Napiga hatua. Haya, twende mstari wa 7. Na Yesu akajitenga yeye na wanafunzi wake akaenda baharini. Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi. Kwa kama mkutano mkuu unamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi, maana yake kuna kitu wamesikia na kuona. Nirudie tena. Kama mkutano mkuu unamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi, maana yake kuna kitu wamekisikia na kukiona. Kitu gani hicho? Tunafahamu ukienda ukisoma kwenye Luka, tulisoma mlango wa 4, aliporudi kutoka nyikani kujaribiwa na Ibilisi, mstari wa 14 anasema Yesu akarudi katika nguvu za Roho. Alafu 18 Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru wale waliosetwa na Ibilisi. Kwa hiyo na alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda Galilaya, ambao story hiyo hiyo ukija ukiangalia kwenye Mathayo 4:23 na 24 anasema alipoingia akaanza kuponya na kufungua watu. Aliponya magonjwa yote na maradhi ya kila aina, viwete, waliopooza na watu waliokuwa hawawezi, wote aliwaponya. Kwa hiyo ndio habari ambao waliisikia. Sasa kumbuka, sifa na tabia ya Kristo ni uponyaji. Sifa na tabia ya Kristo ni kufanya ishara, maajabu na miujiza. Kwamba akija vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanazungumza, viwete wanatembea, wakoma wanatakaswa, wafu wanafufuliwa. Kwa hiyo uvumi umeanza kuzunguka katika yote Galilaya na Uyahudi. Kwa kila mahali anapokwenda watu wameanza kuzungumza, yule Masihi tuliokuwa tunamsubiri, yule Masihi wa Bwana tulikuwa tunamsubiri, yule mpakwa mafuta wa Bwana tulikuwa tunamsubiri amekuja, yule Mwokozi tulikuwa tunamsubiri, Mwokozi wa taifa la Israeli amekuja. Kwa hiyo watu wako na changamko la moyo, wako excited, watu wamejaa furaha, kwa hiyo wanamfukuzia. Ndio nataka upate hiyo picha. Kwa hiyo kinachowafanya wamfuate ni kwa sababu wameanza kuamini kuwa huyu ndiye Masihi tulikuwa tukimsubiri. Angalia mstari wa 8. Ngoja nirudie tena mstari wa 7. Anasema naye Yesu akajitenga yeye na wanafunzi wake akaenda baharini, mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordan na pande za Tiro na Sidoni. Mkutano mkuu waliposikia habari za mambo yote aliyokuwa akiyatenda wakamwendea. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga ama wakamkanyaga. Anasema maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Aliponya wengi, hata waliokuwa na magonjwa na maradhi wakamrukia wapate kumgusa. Maana yake ni kwamba kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakimgusa wanapona. Anasema na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiye mwana wa Mungu. Na tunafahamu mwana wa Mungu maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mwana wa Mungu ndiye Kristo pia. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Okay, unasema wewe umejuaje? Okay. Kwa hiyo walikuwa wakimgusa, nataka ulione hilo. Sasa kabla ya hili hapa, ngoja tu nikuonyeshe kitu kwamba walikuwa wakimrukia na kumgusa. Kwa nini nasema kwamba aliposema wewe ndiwe mwana wa Mungu, nasema kwamba maana yake ni Kristo. Tunafahamu ukisoma Yohana mlango wa 20 mstari wa 31, Yohana anasema habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na kwa kuamini kwamba nini? Kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima katika jina lake. Kwa hiyo wamesikia habari njema. Kwa hiyo watu wanaamini, makutano wanamfuata, wanaenda wanamrukia, wanamgusa. Sasa huu ni mlango wa 3, twende mlango wa 5. Twende mlango wa 5. Mlango wa 5 tuanze mstari ule wa 25. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Kizuri kabisa. Angalia mlango wa 5 mstari wa 25. Anasema hivi. Anasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Okay, kuna swali nataka tujiulize hapa. Aliposikia habari za Yesu, alisikia nini? Alisikia habari gani kuhusu Yesu? Sasa wengi tukisoma tunakimbia kusema kwenye mlango wa 3 alisikia watu wanakimbia, walikuwa wanamrukia, wanamgusa, wanapona. Kweli. Lakini swali linabakia pale pale. Kwa nini watu walipokuwa wakimgusa Yesu walikuwa wanapona? Jibu ni nini? Kwa sababu huyu Yesu ni nani? Ni Masihi, mwana wa Daudi, Bwana juu ya yote.
Unaona ile, usisahau ile rafiki, kwamba Yesu kweli katika mlango wa 3 watu walikuwa wanamrukia Yesu, wanamgusa, wanapona na mapepo yanatoka. Huyu mama akasikia habari hizo. Kwa hiyo lakini swali linakuja, kwa nini ilikuwa tu ni Yesu akirukiwa akiguswa watu wanapona na sio watu wengine? Ndio swali la kujiuliza. Sababu ni kwamba huyu Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, naye ni Kristo na Bwana. Kwa sababu ya mpako wa mafuta, Roho Mtakatifu iko juu yake, ndio maana tulipokuwa wakimgusa wanapona. Kwa hiyo nitaanza ule mstari wa 27 tena. Aliposikia habari za Yesu kwamba nani? Kwamba ndiye Kristo Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sasa hapa ndo huwa kasheshe inapoingia, hapa ndo huwa mkanganyiko unapoingia, kwamba Bwana Yesu anasema imani yako imekuponya. Kwa hiyo watu wanadhania kwamba huyu mama ni Yesu anazungumzia imani yake ya yeye kuweza nini, alivyosema kwamba nitagusa pindo la vazi lake tu nitapona. No, ni zaidi ya hapo, kwamba huyu mama alikuwa ana imani kwamba huyu Yesu wa Nazareti kweli ndiye Kristo Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Kwa kuwa huyu Yesu ndiye Kristo Bwana Mwokozi wa ulimwengu, basi watu wakikutana naye wanapona, watu wakiguswa na yeye wanapona, watu wakimgusa yeye anapona. Kwa hiyo imani yake ilikuwa ni kwamba ameamini kwamba huyu Yesu ndiye Kristo Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho imani ilifanya. Imani inakupeleka kwa Yesu ukapate msaada. Imani inakupeleka kwa Yesu ukapate msaada. Sikiliza, kinachokuponya sio imani yako, anayekuponya ni Yesu. Kwa hiyo imani ilifanya nini hapa? Imani ilimsababisha huyu mama aende kwa Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu mponyaji, huyu mama akapona. Narudia tena, imani kazi yake ilikuwa ni kumpeleka huyu mama kwa Yesu. Mponyaji ni Yesu, imani haiponyi. Unasema lakini Yesu amesema imani yako imeponya. Ya, kwa maana ya kwamba kitendo cha huyu mama kuamini kuwa Yesu ndiye Kristo Bwana Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, then imani yake ikamfanya aende kwa Yesu, na alipofika kwa Yesu akapona. Kama unadhania ni nyepesi hivyo kwamba ni imani tunaamini nitapona, naamini nitapona, mbona uponi? Watu wangapi wameshazunguka kusema naamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu. Kama ilikuwa ni swala la mtu kupigwa viboko tu apone, mwambie ndugu yako marafiki yako tumtandike viboko uone kama utapona. Mwambie bwana rafiki yangu wewe unajua tumeshibana sana. Ama basi mwambie ndugu yako damu moja. Mwambie kama wewe ni mama, mwambie mume wako akamate ukuta tumtandike viboko uone kama atapona. Kama wewe ni baba, mwambie mke wako ashike ukuta tumtandike viboko uone kama atapona. Swala sio viboko tu, swala sio mtu kuchapwa viboko tu. Swala ni nani amechapwa viboko? Viboko vya nani? Nani walipigwa viboko? Si hilo ndo kitu ambacho tunakisahau rafiki. Tumehubiriana imani mpaka vichwa vimefunga. Na ndio maana kwenye kitabu cha Imani Makini nimekuwa nikieleza, nasema kwamba imani huja kwa kusikia, maana yake ile imani inakuja mara moja tu. Na baada ya hapo unaanza kuitumia ile imani ambayo ni nani? Umeipata kwa sababu unamwamini Yesu Kristo, umepewa imani yake. Hiyo imani sasa inakuruhusu kuweza kushiriki kwenye haya mambo, kwamba unaenda kwake kupata msaada. Kwamba imani yako iko kwa Yesu. Kwa kuwa imani yako iko kwa Yesu, sasa Yesu ana uhuru wa kukutendea kama ambavyo ametumwa na baba yake kuja kufanya. Ametumwa kuja kuwa nani? Mwokozi wa ulimwengu. Neno mwokozi ni pana. Inamaanisha kupona, inamaanisha kufunguliwa, inamaanisha kuhudumiwa mahitaji yako yote na kadhalika na kadhalika, ambayo tutaangalia wiki ijayo. Kwa lakini nataka upate picha ni hiyo. Sasa swali langu ni hili. Baada ya kusikia wiki hii yote na kuanza kukupa ushahidi kwamba huyu Yesu ndiye Kristo Bwana, na maana yake amekuwa Kristo na Bwana kwa ajili ya kuwaokoa watu, kwa ajili ya kuwa mwokozi wa ulimwengu, wewe unachukua uamuzi gani? Makutano walikuwa wanamfuata, wanamzunguka, lakini likatokea janga. Yesu Akakamatwa, akahukumiwa adhabu ya kifo. Na hata wakati wamemkamata, kwa mfano tukienda kwenye nini? Tunaweza tukaenda kwenye Luka. Tuangalie Luka ngapi? Luka kwenye 60 na ngapi? Twende Luka kwenye 66. Luka 22:66. Luka 62, sorry, 22:66. Anasema hata kulipokucha walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, kama wewe ndiwe Kristo tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Wanataka kujua wewe ndio Kristo, wewe ndio mwana wa Daudi, wewe ndio yule mwokozi wa ulimwengu ambaye tunamsubiria, wewe ndio yule ambaye Mungu alisema katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 kwamba utakuja utukomboe. Je, wewe ndio unayekuja kukomboa taifa la Israeli? Na hao Waisraeli wengi walikuwa wanawaza kisiasa zaidi, walikuwa hawawazi swala la rohoni. Kwa anasema tuambie, wakisema kama wewe ndiwe Kristo tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Tena anasema nikiwauliza hamtajibu. Kwa hiyo nikiwaambia hamtasadiki, nikiwauliza swali hamtajibu. Lakini tangu sasa mwana wa Adam atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Tangu sasa mwana wa Adam atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mwenyezi. Maana yake atakuwa ameketi katika nafasi ya mamlaka, atakuwa ameketi katika nafasi ya nini? Ya nguvu. Atakuwa ameketi katika utukufu mkuu. Maana yake ndio maana yake mkono wa kuume wa Mungu. Na tukipata muda nitakuja nitakuonyesha maana yake nini, lakini leo itoshe tu kusema hivyo. Kwa anawaambia hivyo, wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Maana yake ni kwamba yap, kama mlivyosema kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wakasema, basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumemsikia maneno ya kinywa chake. Na kwa maana hiyo akahukumiwa nini? Akahukumiwa adhabu. Kwa akapelekwa mbele ya Pilato, Pilato naye akauliza maswali yake, wakapambana pale, akapelekwa mbele ya Herode, Herode naye akauliza maswali yake, Yesu akahukumiwa kifo. Yesu akahukumiwa nini? Akahukumiwa kifo. Na alivyohukumiwa kifo akaenda akafa msalabani. Kwa hiyo ukianza mstari wa 26, mlango wa 25 mstari wa 26 anazungumzia kusulubiwa kwa Yesu. Na wakaenda hivyo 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 hivyo. Alitaka mtu mmoja aachilie story ndefu, nataka niokoe muda, turuke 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 turuke. Ndio mstari wa 37. Mstari wa 37. Ama tuanze mstari wa 30 na ngapi? Yeah. 36. Anasema wale askari nao wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki. Hapa yuko msalabani tayari, amewambwa msalabani. Huku akisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kwa Yesu alikufa kama mfalme. Kwa lugha nyingine, asingeweza kuwa mwokozi wa ulimwengu kama asingekuwa mfalme. Lazima ulielewe hilo rafiki. Kwa nini? Kwa sababu ya unabii ambao Mungu alikuwa ameusema kupitia Daudi na manabii wengine kwamba asingeweza kuwa mwokozi wa ulimwengu kama asingekuwa mfalme. Kwa hiyo alikufa kama nani? Kama mfalme. Anasema na mmoja wa wale wahalifu waliofungiwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami paradiso. Hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote na hata saa 9. Na tunafahamu mwisho wa siku Bwana Yesu akafa, akakata roho. Na kwa maana hiyo tumaini la mwokozi wa ulimwengu likawa limezima. Mitume wakachanganyikiwa. Tulidhania kwamba huyu ndiye Kristo. Maana kusema kwenye Yohana 12:31 mpaka 33 anasema kwamba sisi tumesikia kwamba Kristo hafi, anadumu hata milele. Wewe unasemaje mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa? Kwa hiyo mara mitume wanachanganyikiwa. Walikuwa wameamini kwa moyo wao wote kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo, Bwana Mwokozi wa ulimwengu. Huyu ndiye mzao wa Daudi. Ghafla Kristo ambaye alikuwa anasemekana kwamba hata kufa amekufa. Kwa hiyo tumaini la kuhusu Mwokozi limezima. Wanafanyaje? Wamechanganyikiwa, wamevurukiwa na akili. Usikose wiki ijayo tunaendelea na story ya Bwana Yesu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, Yesu ni Kristo na Bwana.